Nimechoka kukaa peke yangu, nataka tu mtu ako serious, anaweza kuwa marriage. So mi nilikuwa marriage. Mi naitwa Jacob Mwendwa.
Unaitwa Jacob Mwendwa.
Nataka demu ako na mtoto mmoja, akuwe kijana, akuwe mvulana, but akuwe Mkamba.
Unataka tu Mkamba?
Nataka Mkamba. Wa Kitui Mwingi.
Kitui Mwingi. Uko na miaka ngapi?
Mi niko na 36.
Uko na 36 years.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kawaida yetu maze tunasema ngose wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze niko hapa mtaani, nimejoiniwa hapa na jamangu wa Power. Alinbox akaniambia maze ako single anataka mtu. Unfortunately hatujakuwa na warembo, nikamwacha chape na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Umepotea bwana. Songa tuna hapa. Ako sawa, si ndio? Tuko sawa? Ni aje bro?
Poa sana.
Utaongeza sauti kidogo, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mi naitwa Jacob Mwendwa.
Unaitwa Jacob Mwendwa. Mwendwa, we ni Mkamba?
Mi ni Mkamba kamili.
We ni Mkamba wa wapi?
Wa Kitui Mwingi.
Kitui Mwingi. So Mwendwa, nitatumia Mwendwa, si ndio? Mwendwa, uko na miaka ngapi?
Mi niko na 36.
Uko na 36 years. So Mwendwa, hebu angalia pale kwa kamera, ambia wasee mbona ulini inbox?
Oh, nilikuwa single for one year. Niko single for one year na nimechoka kukaa peke yangu. Nataka tu mtu ako serious, anaweza kuwa marriage. Yeah.
So umekuwa single for one year.
One year.
Angalia pale kwa kamera, tuambie maybe nini ilifanyika in your last relationship ndio mtu akikuja asirepeat the same same mistake.
Mistake yenye ilipatikana. So mi nilikuwa marriage. Nilikuwa na bibi na watoto wawili. Lakini tukaachana 2019. So vile tuliachana, mi nikabaki tu peke yangu. Saa ikakuwa ni kudate tu. So dem mwenye nilikuwa actually kutoka niachane na wife wangu nimekuwa tu na dem mmoja. Lakini huyo dem ikakuja ikafika mahali ikakuwa hatuendi poa. So tuka separate. Yeah. So niko na watoto wawili.
So uko na watoto wawili. So unasema ulikuwa umeoa maybe kwa ndoa, umekuwa kwa ndoa kwa miaka ngapi maybe?
Nilikuwa kwa ndoa miaka 10.
Miaka 10, 10 years. So uko na watoto wawili, si ndio? Kijana, boy na?
Boy na dem. Boy ako 13 years, dem ako 7.
Ukwendo uko nao ama walienda na mama?
Niko nao.
Uko nao? So wewe ndio unakaa nao?
Yeah.
So aya, after that umekuwa huyu mwenye ulikuwa na date na yeye, ulikuwa huku umemuoa, mlikuwa tu mna date maybe?
Sikuwa nimemuoa, tulikuwa tu tuna date tu kawaida.
Oh, hii ya kawaida. So na sasa ni nini ilifanyika hii ya last maybe?
Tulikuwa tuone, lakini akakuwa na uoga, oh, wife atarudi, oh, mara nini, vitu mingi. Anaambiwa vitu na mama yake na masista wake. Ah, mi nikaona acha niachane na yeye.
So mlikuwa mnakaa na yeye, saizi Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Kayole, Patanisho, hapo Bisenda.
Oh, unakaa Bisenda hapo Kayole. Sasa huyu wa nini? Mlikuwa mnakaa wa Nairobi ama ni wa huko nyumbani?
Acha alikuwa wa nyumbani, lakini alikuja tukakaa Nairobi kiasi, hivyo hivyo tukajuana mpaka na wazazi wake. Lakini haikumake.
So shida ilikuwa ni hapo waliona maybe bibi anaweza rudi.
Yeah, hiyo ndo ile kitu alikuwa anaogopa mara huu. So kukakuwa na hiyo uoga. Lakini ilikuwa ya bure tu.
Na sasa bibi mliachana, mnaongeanga naye?
Niliongea naye mwisho 2020 December.
2020. Apigangi hata kujua watoto wanaendelea aje maybe?
Tukiachana, watoto alienda nao. Lakini vile alienda, wakamlemea, wakakimbia, wakarudi kwangu. So unaona watoto ni wangu, siwezi achilia watoto. So mi kambaki nilee watoto na yeye aishie tu hivyo.
So watoto wako Nairobi ama nyumbani?
Watoto wako, kijana ako boarding, demu ako nyumbani.
Oh, kijana ako boarding, dem ako ushago.
Juu kijana ni candidate, ako class 8.
Oh, ako class 8. Guys, mazee mnasikia venye Mwendwa anasema ametoka Kitui huko Mwingi, anataka mtu, si ndio? Sasa bro, fanya hivi, hebu angalia pale kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Mi nataka Nataka demu ako na mtoto mmoja, akuwe kijana, akuwe mvulana, alafu akuwe 24 to 28 years, but akuwe Mkamba.
Unataka tu Mkamba?
Nataka Mkamba.
Haya. Bibi yako alikuwa Mkamba ama alikuwa?
Alikuwa Mkamba.
Demu yako wa last alikuwa Mkamba ama alikuwa?
Mkamba.
Haya, tena unataka Mkamba?
Yeah.
Hutaki kabila ingine?
Hapana. Sitaki hizi, sisemi ni mbaya, si wa mbaya, lakini hawa watu wa chini siwataki sana. Cause ya ile climate ya kwetu na huko chini unaona ni tofauti.
Oh, so
So Mkamba ananielewa, lakini watu wa huko hawajazoea hiyo climate. Yeah.
Oh, climate ya Kitui. Kwani Kitui kuna climate gani yenye unaogopa kuleta mrembo huko?
Unajua mnasemanga kwetu kumekauka, oh, lakini kuko sawa. Unajua si yani si mtu ata si climate inakuoa. Ni mtu unaweza olewa huko kwenu, kuna climate poa, lakini hauna maendeleo, uteseka, hauna amani, unaona? Lakini
Unasema si climate inakuoa.
Ni mtu anakuoa. Itategemea na vile mwenye anakuoa anakumaintain.
Na sasa si hivyo ndio unajua sasa wewe ndio umeleta story ya climate. Sasa wewe ninafaa uambiwe si climate itaoa mtu, ni wewe mwenyewe. Kama unasema si climate, which means ungekubali mtu mwingine mwenye si Mkamba.
Wana, yani hiyo ndio shida, watasumbua sana na sitaki kurepeat hiyo kitu tena.
So umesumbuliwa ya kutosha, sasa hutaki kusumbuliwa tena.
Sitaki mtu atanisumbua tena.
So umesema unataka wa mtoto mmoja ama mwenye na kama ako na wawili maybe.
Wawili ni ngumu, lakini mmoja ako sawa.
So wewe unataka Mkamba akuwe na mtoto mmoja hivyo tu, na kama ana?
Kama ana akuwe 25 kwenda juu. Naelewe bado niko na watoto.
So kama ana akuwe na 25 years.
Na kwenda juu.
Guys, maneno nasikia venye Mwendwa anasema kama uko hapo nje, wewe ni Mkamba, uko na mtoto mmoja ama uko na 25 years kwenda juu, inbox hapo WhatsApp, na unataka ni connect na Mwendwa, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava mazeni mwana Mwendwa ameweza ni connect naye. Tam reach out tuone venye kunaenda. So bro, maybe unafanyanga nini?
Yeah, job yangu. Mimi ni fundi wa kuweka tiles na terrazzo.
Oh.
Yeah.
So unafanya unawewe na kwanga fundi wa kuweka tiles.
Tiles, eh. Sometimes nakuwa na contract, some zingine naandikwa na marafiki wangu. Yeah, na naendelea.
So uko so maybe any last word?
Last ni last ni hivyo tu nimesema chenye nataka. Yeah.
Haya, hebu fanya hivi, angalia pale kwa kamera, salamia watu wa Mwingi na lugha ya nyumbani.
Mũtũi ata. Hiyo wamesalimika.
Ni hivyo tu, hakuna. Umesema aje juu hata sikusikia.
Nimesema mko aje?
Oh.
Mko aje huko? Yeah.
Nini kwa Kikamba ni?
Mũtũi ata kuu.
Oh, mutu ya ataku. Oh, mutu ya ataku. Guys manze, kama hapa ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow maze. Kama umeona Mwendwa ako sawa ni box na wewe ni Mkamba, takulink na tuone venye kunaenda. Kama hapa ni Facebook follow, kama ni TikTok follow maze. Thanks for watching. Tunawapenda sana.